Ni Chat Rewind. Rewind. Chat Rewind.
Ejama, kazi kwake Prince Dully Sykes, Babylon Bees pamoja na Joslin unaisikiza kwenye Chat Rewind ya Bongo Flava Top 20 EastAfricaRadio Jumamosi fulani hivi. Najua hii kazi itakuwa imekukumbusha wakati ule, nayo pia ilikuwa kwenye chat kwa wakati ule. Tukasema so kiasi kama tukiikumbuka wakati huu. Umekuwa utaratibu wa Dully Sykes kufanya kazi na wadogo zake, ameuanza muda mrefu sana, na hii ni moja kati ya hizo kazi ambazo zilifanya vizuri. Na unakumbuka wakati huo palikuwa na maneno sana kati ya Baisa pamoja na Joslin, kila mmoja aking'ang'ana kwamba style hii ni ya kwangu, si vitu gani, maneno yakawa mengi kinoma. Amini. Tuanze tukaisikiliza nafasi ya tano. Kabla hapo la kwanza nataka nizungumze jambo. Kuna simu naona inapigwa sana hapa kwenye simu yetu ya SMS. Naomba niweke utaratibu wazi kabisa kwamba hii ni namba maalum kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Kwa hiyo kama unataka kuchangia lolote ama unataka kuzungumza na mjukuu, tafadhali naomba utume SMS na usipige simu, kwa sababu nimeona kuna namba inapiga muda mrefu sana sana sana, na najua mchizi atakuwa anaisikiza show sasa hivi. Oya mwanangu, hii ni namba maalum kwa ajili ya SMS, kwa hiyo kausha, tulia, au sio? Namba 5 wiki hii ni kazi ya kwake Country Boy, yuko na wanaye serikali kuu ya mizuka. Unajua kuna watu kama hawaelewi hivi. Oya, hii namba ni kwa ajili ya SMS, sio kupiga simu. Ngoja niichukue hii simu afu tumsikilize, tumpe makavu yake. Oya,
Oi oi oi, D Planet mjukuu wa Mbua.
ni aje?
Ibani shwari, uko vizuri?
Kama kawa, nani mwenzangu?
Ibani kutokea pande za 88.1 Dar es Salaam, mimi naitwa Kishuka. Tunaisikiliza hapo Top 20 kuanzia time ya saa 4 mpaka saa 6. Ila hapo kwenye chat rewind hapo mzee baba hapo kama umenigusa hivi.
Msubiri kwanza. Mshikaji wangu, wewe unajua hii namba ni ya SMS tu na tutakiwa kupiga simu mzee baba, inakuwaje sasa?
Dula, huu mchongo nataka nikupe huu mchongo nakwambia, subiri kwanza huu mchongo.
Do, haya, hem niambie mwanangu.
Hapo chat rewind kwanza umenigusa miaka kama 12 iliyopita hivi. Hiyo dhahabu ya Dully Sykes amemshirikisha Joslin pamoja na Mr Blue. Kwanza yeye Dully si mwanao wewe, hajakupa mchongo wote kuhusiana na issue.
Mi Dully mwanangu kweli, kwani kuna mchongo gani tofauti? Dhahabu tumeisikiliza kama Chat Rewind.
Sasa kwa taarifa yako mimi ndo nakwambia Kishuka kutoka mtaani, Dully Sykes anasema hakuwa na mpango wote wa kumshirikisha Joslin kwenye hiyo hapo ngoma. Nakwambia sasa. Yaani anakwambia muda ule anafika Master J pale ndio anamkuta Joslin kakaa katulia. Yaani katulia na mchongo wote kashaingiza voko zake, alafu ameona Joslin kapoa tu.
Wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Wewe unabisha? Kama unabisha Dully huyo hapa, msikilize mwenyewe Dully huyo hapo nakuachia.
Ngoma ilikuwa ni kumshirikisha Mr. Blue peke yake, lakini siku ambayo mimi narekodi Joslin, wakati naondoka Joslin ndio aliingia pale. Kwa hiyo wakati huo Mr. Blue na Joslin walikuwa hawapo kwenye mahusiano mazuri. Kwa hiyo nikaona hii inaweza ikaleta nguvu kwenye hiyo ngoma yangu. Nikamwambia Master J, kwa nini tusiwashirikishe kwa pamoja? Akasema sawa, ni idea nzuri. Kwa hiyo nikachukua beat pale pale nikampa Joslin kwenye CD, nikamwambia shika hapa, nenda kaandike verse yako. Mr. Blue alikuja kuingiza, akaingiza kwa wakati wake na Joslin akaingiza kwa wakati wake, ngoma ikatoka. Kwenye ushindani ulikuwa unashindanishwa wao tu, mimi nilikuwa tayari nimejitoa.
Oa Dula.
Oya.
Oa, sasa umemsikia mwanao mwenyewe kaongea hapo.
Ase mshikaji wangu uko mtaani tuna nini? Hizi mambo unazitoa wapi?
Dula, hapa mjini kuna watu na watu, kuna vitu mwanangu. Sasa sikia nikwambie, sasa kilichotokea katika hii ngoma, najua haina video mchongo. Wewe sijui umeustukia.
Ndio.
Sasa kama kutokuwa na video, kama ulijua hii tofauti ya Dully Sykes kuweka Joslin na Mr Blue, kwa sababu kipindi hichi kama walikuwa na utata utata kama bifu bifu fulani hivi, ndio maana kama video ikashindikana kufanyika. Ila sababu haikuwa hiyo. Dully Sykes mwenyewe huyu hapa tena anaongeza.
Lakini kwa kipindi kile ngoma ilikuwa ikihit, imehit, sio mpaka inapata nguvu. Unajua zamani sisi tulikuwa tuna video, ilikuja baadaye. Kwa kipindi kile ilikuwa bado tuna hizo fikra, lakini ningefanya video ningechukua pia na wao wangefanya tu.
Do, oya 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 mwanangu.
Oi oi oi.
Bana kwanza unanifurahisha sana. Nadhani ndio maana ulikuwa ukipiga sana simu. Unaona info za kutosha.
Si vishuka wa mjini mwanangu, si vishuka. Mjini hapa kwetu, tumezaliwa hapa hapa. Sasa kwa taarifa yako tu Dula nakupa nyingine kama ulikuwa hujui. Mimi Dully mwanangu, mimi nikaa Dully anifichi chochote, anaeleza mwanzo hadi mwisho A to Z. Sasa kwa taarifa yako ati ngoma inatoka, unajua Dully Sykes ndo alikuwa ile on fire, yani Dully Dully kweli brother man, au sio bwana, Misifa Camp imejaa, akipita bebe kibao zinamuita. Sasa hadi ngoma inaenda kurekodi, huwezi amini. Alikuwa na wanawake kama wawili hivi anaingia na studio afu anatamba yeye tu. Baada ya kufika studio basi Nashangaa Dully vipi, mbona mtu amekuja na vishuka vingine viwili vya kike? Dully kasema tulia, mimi nataka nifanyie uchatu. Kweli Dully unaambia kazama za kibuth, ule uchatu aliofanya pale huwezi amini. Kwanza wakati anarekodi mic yenyewe kaipa mgongo. Yaani yuko booth mic kaipa mgongo anarekodi. Wewe unaamini hilo mwanangu?
Ah bwana, wewe unanichota.
Mimi sikishuka, huyu hapa Dully mwenyewe.
Kuja na wasichana nikaingia pale, kwa sababu kwa booth ya Master J ilikuwa na kioo fulani kikifungwa hivi kinakuwa na kichumba fulani kidogo ambacho kwa nje unaweza kusiwasikie. Kwa hiyo nilivyoimba verse zangu zote, mic ilikuwa kwa nyuma, mimi nimerekodi na wimbo tu. Mic ya Master J ni mic bora katika mic ambazo tumetumia sisi, na mpaka leo hii ukitaka mic nzuri, kati ya mic nzuri ambazo zipo sasa hivi pale pia kuna mic bora kabisa.
Oya Dula, kama wewe hujaenjoy, umeenjoy shauri yako, mimi ndo naondoka hivi.
Oya.
Kwanza umeniletea miayusho, afu mimi nakupa michongo ya vishuka tunavyoishi mjini na wasanii wote kama wanangu hivi. Info zote ukitaka mimi nakupa, sema sababu umenichinja wakati tunaanza, mimi naondoka bwana.
Oya Kishuka. Oya. Hii noma sana. Ila nimefurahi sana kuona mtaa nao unafuatilia hizi harakati ambazo tumekuwa tukizifanya, na ninajua utakuwa una enjoy hapo ulipo wakati unaisikiza Bongo Flava Top 20. Mwanangu anipigia simu, amesumbua sana sana, afu mbaya zaidi amepiga kwenye namba ambayo sisi tunaitumia kwa ajili ya SMS hapa EastAfricaRadio, lakini ametupa info za kutosha. Uzuri ni kwamba tumemsikia Dully Sykes. Hii kidogo nimepata kuamini kwa sababu mtaani kuna mambo mengi yanaongelewa kuhusu mastaa wa Bongo Flava. Ila fresh mwanangu Kishuka, popote ulipo, salute sana. Endelea kuisikiliza Bongo Flava Top 20 zetu, tukaisikiza nafasi ya 5, kazi ya kwake Young Lunya, Money Central Zone na wana kibao mundani, kazi inaitwa Serikali Kuu ya Mizuka. Hivyo yani.